Na mtazamaji wa Elikunda TV, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa zetu, na tukuletee kwamba mapema leo Juni 7 kulikuwepo na picha ambazo zimesambaa mitandaoni na huku zikidaiwa kuwa ni za mmoja wa wasanii wa uigizaji nchini Tanzania, ambapo kutokana na minong'ono hiyo mwigizaji Kajala Masanja ambaye anadaiwa picha hizo kumuhusu ametoa tamko lake akisema hahusiki na picha inayosambaa inaonyesha wanawake wawili wakiwa uchi wa mnyama wenye mkao usiofaa, huku akisema picha hiyo imeeditiwa au kuwekwa kichwa chake ama kinachofanana na chake, na watu wakidai picha ni ya Kajala na mwanaye Paula.
Neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata
Anasema sijawahi na sintawahi kupiga picha ya namna hiyo. Ni binti yangu niliyembeba tumboni miezi 9 na kumzaa kwa uchungu. Huenda nina kasoro nyingi kwa wengine, lakini msisahau kitu kimoja, mimi bado ni mama na uchungu wangu kwa Paula ni kama wa kwako wewe unayesoma posti hii kwa mwanao. Ametoa pia tamko lake akieleza kwamba kutokana na mambo yanayoendelea, najua kila mtu ana namna yake anayonitafsiri na nimekuwa labeled katika sura fulani mbaya, kitu ambacho siwezi kukibadilisha kwa watu, na sina juhudi yoyote katika kusafisha hilo kwa sababu haitasaidia chochote kuonekana tofauti, na ndio maana mambo mengi yametokea. Nimekaa kimya kabisa, sijaongea chochote, nimeacha kila anayeniwazia anavyotaka aendelee. It's out of my control, na nimerelax kwa sababu naamini Mungu ndio anayejua ukweli na ana majibu siku moja yanatokana na ukweli uliopo na sio maneno wala hukumu za watu. Kajala mchafu, Kajala mshenzi, Kajala muhuni, Kajala sio mama bora, Paula hivi, Paula vile, vyote nimepokea kutoka kwenu wasafi na watakatifu, lakini sasa msituzidishie. Ukimya wangu usiponze sasa mpaka mkatunga vya kutunga. Kumekuwa na picha ikisambaa ikionyesha wanawake wawili wakiwa uchi wa mnyama wenye mkao usiofaa, na wanawake hawa wameonekana wametofautiana umri, na hiyo picha ikaeditiwa na kuwekwa kichwa changu kinachofanania na changu, au watu wakasambaza kusema yule ni mimi na mwanangu. Jamani, hata sina ushenzi wa namna gani, sijafikia wala sitafikia huko. Hiyo ni laana sasa iliyopitiliza. Sijui waliofanya hayo wana malengo gani. Na mimi walichosahau ni kitu kimoja tu, kwenye edit zao mimi nina tatuu kubwa kiunoni hapa nyuma kama inaonekana katika picha. Huyu mtu hana tatuu kiunoni, na hiyo ni tatuu ya miaka nenda rudi. Na pia mgongoni nina tatuu ya Wema na ya Paula pia, kwenye hizo picha hazipo tena. Akitokea mtu akisema labda zamani, jibu ilikuwa kwa kwenye picha hiyo binti wa pembeni ambaye anaonekana sura, ambao sura inaonekana na umri alionao Paula sasa hivi, itakuwaje mimi niwe wa zamani halafu Paula wa sasa hivi? Kwa hili sitakaa kimya. Sijawahi na sitawahi kupiga picha ya namna hiyo na binti niliyembeba tumboni miezi 9 na kumzaa kwa uchungu. Huenda nina kasoro nyingi kwa wengine, lakini msisahau kila mmoja, mimi bado ni mama na uchungu wangu Paula ni kama wa kwako wewe unayesoma, na kueleza kuwa hata kama nina uchafu wa namna gani, kama mnavyosema, siwezi kufikia kupiga picha ya namna hiyo na mwanangu wa kumzaa, na nina zaidi ya hofu ya Mungu. Nimeona niongee maana hili kubwa na nazidi hata uongo, ukinyamaziwa sana unageuka ukweli. Sawa, Kajala hivi, Kajala vile, endeleeni na hizo, lakini Kajala huyu mwenye sifa hizo mnazompa hawezi kuvuka mpaka namna hiyo. Anajali maslahi ya mwanaye, na ndio maana alijitoa kwenye mahusiano yanayoashiria kuvunja heshima na yeye na mwanaye. Leo nijitoe huko kwa sababu ya mwanangu, halafu ghafla nirudi nina uchafu wa picha ya namna hii kweli? Naomba nisihusishwe na lolote kuhusu picha hiyo, na sio ya kwangu, na huyo sio mimi wala mtoto wangu. Akasema asanteni, nipumzisheni. Kajala Masanja katika taarifa yake ambayo ameitoa, ni waraka mrefu zaidi, lakini Elikunda TV imekuletea. Usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare taarifa ambazo nyingi zitakuja kwa wakati wote popote pale ulipo.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.